Haleluya. Sitamuacha huyu Yesu. Mie sitamuacha huyu Yesu. Sitamuacha huyu baba baba. Huyu Mungu mie niko naye. Niko naye, niko naye, yeah, yeah, yeah. Huyu Mungu niko naye, niko naye. Mie niko naye huyu Mungu. Tena niko naye, na yeye. Mie niko naye huyu Mungu. Ananipa, aniongoza, ananipa yote, aniongoza njiani, nitamusifu, tamusifu milele, milele na milele. Mungu ni Baba. Oh, milele na milele, yeye ni baba yangu, baba, baba, baba. Kweli milele, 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 yeye ni baba. Huyu Mungu tunaimba leo, ni baba. Huyu Mungu tunasifu leo, ni baba. Huyu Mungu tunaimba leo, ni baba yangu. Huyu Mungu tunainua leo, ni baba yangu. Bouge, bouge, bouge. Huyu Mungu tunaimba leo, Yesu ni baba. Yeah. Tunaimba leo, yeye ni baba. Huyu Mungu tunasifu leo, yeye ni baba. Huyu Mungu tunaimba leo, ni baba yangu. Huyu Mungu tunaimba leo, ni baba yangu. Huyu Mungu tunaimba leo. Tamba, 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 tamba. Tikisika kidogo, go, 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 go. Vigelegele. Haleluya. Nilizani ni maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilizanie aiwe, kumbe kumbe. Nilizani ni maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilizanie kumbe kumbe. Mie nilizani ni maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilizanie kumbe kumbe. Aiwe, kumbe ndivyo ulivyo. Kumbe ndivyo ulivyo we. Yesu we, kumbe ndivyo ulivyo. Baba, kumbe ndivyo ulivyo. Yesu, kumbe ndivyo ulivyo. Che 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 che. Danser, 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 danser. Danser, danser, danser. Hallelujah. Danser. Che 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 che. Che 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 che. Vigelegele.
Hivyo kumbe watoto yangu ni weye, kumbe na kazi yangu ni weye, kumbe mume wangu naye ni weye, kumbe promotion yangu ni weye, kumbe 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 kumbe. Hale, uwezo, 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 che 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 che. Bina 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 bina. Ita baba, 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 ita baba. Ukikosa mtoto atakupatia, na kama ni kazi, kazi zote ni zake. Ukikosa nyumba atakupatia. Ita baba, ita baba. Uri mana mana, uri mana mana, uri mana mana, mana ya mahoro Yeah, uri mana yacu, mana mana, uri mana mana, mana ya mahoro Mana mana, yeah, uri mana mana, mana mana, mana mana, mana ya mahoro Mana mana, mana mana, mana we, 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 mana, korori mana, korori mana. Vigelegele. Shangilia! Bouge, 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 usichoke, bouge, usichoke, bouge, usichoke, bouge, usichoke. Pendo, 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 pendo. Pendo, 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 ako pendo, pendo. Cheza na weye, ye, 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 ye. Hallelujah, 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 hallelujah. Mana we, mana, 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 mana we, mana. Korori mana, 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 korori mana. Anastahili yeye, anaenea, anatosha, anafaa, anastahili. Depuis février iko na tulinda, adui aliingia, hauyakosaka chakula mumwako, hauyakosaka nguo utavalisha mtoto wako. Haleluya, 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 haleluya. Inuka Bwana, tukuka Bwana. Haleluya. Yesu we, Yesu we, Yesu we.
Baba. Ita Baba, ita Baba, ita Baba. Ita Baba, ita Baba, ita Baba. Iye haina maana ulimwengu unijue, yatosha Yesu anijue. Yatosha, yatosha. Mie haina maana nijulikane na wanadamu, yatosha Yesu anijue. Yatosha, yatosha. Kweli haina maana nijulikane na wanadamu we, yatosha Yesu anijue. Yatosha, yatosha. Mie inanitosha Yesu anijue. Mie inanitosha Yesu anijue. Mie hainifai nijulikane na wanadamu we. Haleluya, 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 haleluya. Bina, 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 bina. Uko mwema, uko mwema, uko mwema. Yesu, uko mwema kwangu, uko mwema Baba. Uko mwema, uko mwema Baba. Yesu, Yesu, uko mwema Yesu. Uko mwema Baba. Uko mwema Yesu. Mwema Yesu. Yesu. Uko mwema Baba. Katika familia zetu, hata kwenye kazi zetu. Yesu, Yesu, uko mwema Baba, uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema. Haiwe uri mwiza data, uri mwiza, uri mwiza data, uri mwiza we. Haiwe uri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza Yesu, uri mwiza we. Usikose vya kumwambia, usikose majina yenye utamupanga. Haleluya, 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 haleluya. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, hey, Yesu we, hey, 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 hey. Haleluya, haleluya. Mimi ni Elohim, Mungu waonaye. Usife moyo, sitakuacha.
Vita, kuchekelewa kila siku, kila saa, kila dakika, nitakuwa na wewe. Mie njo Elohime, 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 Elohime. Tena mie njo Nisi, Bwana wa majeshi, si nitakuficha na mabawa yangu. Oh, mimi ni Eloi haonaye, usife moyo, nitakuwa na wewe. Mimi ni Nisi, Bwana wa majeshi, wa majeshi, wa majeshi. Sema tena, mimi ni Eloi, mimi ni Eloi. Usife moyo, usife moyo, usife moyo. Mie njo Nisi, Bwana wa majeshi, nitakuficha, kuficha, kuficha. Adui atarusha nini? Ni kwa upanga wa nani utamshinda? Kuomba na kufanya nini? Soma neno la nani? Ahadi zake zitafanya nini? Haleluya, haleluya. Sema tena, adui atarusha mishale ya moto kwa upanga wa nani? Upanga wa nani? Wewe omba na kufu, soma neno langu. Ahadi, ahadi, ahadi. Mimi ni Eloi, usife moyo. Haleluya, haleluya. Tena mie njo Nisi, Bwana wa majeshi yote. Inamaanisha kuwa adui hana nafasi hapa kwa mchana wa leo. Inamaanisha kuwa mchawi ameshindwa hapa kwa mchana wa leo. Inamaanisha kwamba aliyenyang'anyia baraka zako ameshindwa hapa kwa mchana wa leo, kwa maana yeye amesema ni Eloi, Eloi. Haleluya Bwana Yesu nastahili, Yesu naenea.
Omba, omba, omba. Omba, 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 omba.
Sifa kwako,
Yeye ni Alfa kwa ajili ya maisha yako. Yeye ni Omega juu ya maisha yako.
sifa kwako Mungu li hai.
Yeye ni mwanzo na mwisho juu ya huduma yako.
Una uwezo Bwana, una mamlaka Jehova.
Mkiri na muonyeshe ya kwamba ndio ni kweli yeye ni Alfa.
Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana.
Omba muonyeshe ya kwamba yeye ni Omega.
Umeitaka Jehova mchana wa leo Mungu li hai, na tunaamini ya kwamba Bwana una malengo Mungu li hai, una shabaha Jehova.
Abudu muonyeshe ya kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Abudu muonyeshe ya kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Haijalishi mahali walikusema, haijalishi mahali walikusengenya, haijalishi mahali ulionewa, yeye ni Alfa na Omega.
Jitekee tena nafasi mahali hapa. E Mungu li hai usimame. E Mungu li hai onekane. E Mungu li hai nguvu zako Bwana zifanye kazi.
Yeye ni Alfa na Omega.
E Jehova, simama mahali hapa, tukienda kupinga kila nguvu za giza, tukienda kuharibu kila mamlaka ya ibilisi.
Yeye ni Alfa na Omega. Haijalishi magonjwa ulionayo, yeye ni Alfa na Omega. Haijalishi mateso yako, yeye ni Alfa na Omega.
Bwana tembea Jehova, tembea ndani ya mkutano, saidia huyu mama Bwana, saidia huyu baba, saidia huyu kaka, saidia huyu dada.
Haijalishi jinsi ulivyo, yeye ni Alfa na Omega. Anajua unaposhindwa, anajua unapoweza. Mkiri na muonyesha ya kwamba yeye ni mwanzo na mwisho kwa ajili ya maisha yako.
Rose Menegal, tembea Mungu li hai kwenye mkutano wako Bwana. Sifa kwako Mungu li hai.
Lokatalaba.
Rose.
Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni Nisi. Hata wanakusengenya, hata fike kwa kiwango cha kukata tamaa, yeye ni mboni la jicho lako. Atakaye kugusa atamgusa Mungu. Kuna wakati mwingine masipera hazina valere mbele ya Mungu. Kuna wakati mwingine kiatu ya sensa ina valere mbele za Mungu. Kuna wakati mwingine utaonyesha Mungu Hata nivae vizuri si bure mbele zako, lakini najua wewe ni jicho. Wewe ni jicho. Lekantalabaya.
Hallelujah. Right.
Wewe ni jicho. Na wakati utakuwa nafikiri ile, utajua kumwabudu Mungu. Utakuwa unajikutana ulichafuka bila kujua, kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Atakaye kugusa atagusa jicho la Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni mboni ya jicho langu.
Hallelujah.
Mwanadamu anaweza kuambia vile, hata bwana wako mwanakupenda kabiae hawezi kuwa mboni la jicho lake, lakini Mungu aliye hai, aliyekuumba kwa mfano wake, wewe ni mboni la jicho langu. Lisa kalama. Gusa huyu mama, Mungu aliye hai, sawa sawa na maabudu haya ambayo amekupatia mchana wa leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Bwana, wewe ni Alfa na Omega. Hata wachawi watushambulie, sisi hatutaogopa tena,
Right.
sisi hatutatishwa tena. Hata magonjwa yainuke, hatuna woga, itakuja nitarudia tu. Tunalindwa na Bwana aliye hai. Sifa kwa Yesu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kuwa mahali hapa mara tena jioni ya leo.
Je bénis le Seigneur d'être ici ce matin.
Hii neema tumepewa na Bwana, neema kubwa sana.
Ça, c'est une grâce que nous recevons du Seigneur.
Kuna kwaka wakati na kwaka nikitembea munjia,
Il y a des moments quand je me promène en cours de route
nikiangalia wajene wenzangu ambao wanakuwa katika mambo ya washerati na ulevi,
et quand je vois les jeunes comme moi qui sont dans d'autres choses,
ninasikia moyo inaniluma sana.
je sens que je suis touché négativement.
Mara nyingine najiuliza, mimi Mungu nilikupatia nini ili nikujue hivi?
Et moi, je demande à Seigneur, qu'est-ce que je vous ai donné pour que je sois ce que je suis?
Na wakati nikiona wamama wanamwabudu Mungu,
Et lorsque je vois les mamans en train de louer et d'adorer le Seigneur,
ninaangalia wale wamama wengine ambao wamekaa ndani ya mabwate na manganda,
je regarde et je vois ces mamans qui sont dans des boîtes de nuit.
najiuliza, Mungu, huyu mama alikupa nini?
Ah, tu te demandes qu'est-ce que cette maman a donné à Dieu.
Kumwabudu Mungu kwako kunaweza kufanya mwenzako kumgeukia Mungu pia,
Adorer Dieu, ça fait que les autres peuvent aussi changer.
na inamfanya kama vile wewe.
Et ça peut le faire comme toi.
Basi bila kukawia, acha kwanza nitoe shukrani zangu kwa kanisa letu.
Je vais remercier d'abord mon église.
Nasema asante kwa baraza letu na kwa baba yetu mchungaji
Merci pour les collègues anciens ainsi que notre pasteur principal
kutupatia neema tena kuwa mahali hapa.
de nous avoir accordé cette grâce d'être là aujourd'hui.
Nasema asante pia kwa nyinyi pia nyinyi mmekuwa mahali hapa.
Je dis merci également à vous tous qui êtes là présents aujourd'hui.
Mungu awabariki mchana wa leo na watumie tena wapatie haja za mioyo yenu.
Que Dieu vous bénisse au cours de la journée d'aujourd'hui, qu'il soit la solution à vos problèmes.
Kwa wale wasionifahamu,
Pour ceux-là qui ne me connaissent pas,
kwa majina naitwa Achiza Kuhingwa Frank.
on m'appelle Achiza Kuigwa Frank.
Nimekuwa mwimbaji wa kwaya Blessing,
Je suis chantre à la chorale Blessing.
nimekuwa pia mwinjilisti.
Je suis également évangéliste.
Siwezi sababu kundi letu la Troupe Shaylight JJ
Je ne peux pas oublier notre groupe Tchétché.
ni kundi la kutangaza injili kila mahali, hata sokoni, hata kila nafasi tunaweza kuingia.
C'est un groupe d'évangélisation où nous donnons la parole de Dieu partout là où nous passons.
Mungu awabariki na wafanye mashujaa.
Que Dieu vous bénisse et qu'il vous fasse des braves.
Basi bila kukawia, tufungue Biblia zetu na tushimame kwa kuliheshimu neno la Mungu.
Bien-aimés, sans tarder, nous allons nous mettre debout et nous allons lire la parole de Dieu.
Tutafungua Biblia zetu, tutasoma katika kitabu cha Luka 15 na mstari wake wa 18 mpaka mstari wake wa 19. Tutasikia ulame wa Evangelist Ulame akitusomea mahali pale.
Luc chapitre.
Luc chapitre 15 verset 18 jusqu'à 19.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. 19 nasema, sistahili kuitwa mwanako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Amen.
La Bible dit ceci dans Luc au chapitre 15, du 18e au 19e verset. Je vais retourner vers mon Père et je lui dirai, Père, j'ai péché contre les ciels et contre toi.
Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes ouvriers. Amen.
Usikale, simama tu. Tuongeze pia Ufunuo wa Yohana 2 na mstari wake wa 5 tu. Tunasoma katika jina la Yesu. Maana Mungu inasema ya kwamba basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Amina.
Amen. Apocalypse chapitre combien?
Chapitre 2, 5e verset.
Apocalypse chapitre 2e, le 5e verset, la Bible dit ceci. Oh. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Repens-toi et pratique tes premières œuvres. Sinon, je viendrai à toi et j'enlèverai ton chandelier de sa place, à moins que tu ne changes d'attitude. Amen.
Amen. Teme yetu ya leo la kichwa cha neno ni kusema ya kwamba kumbuka mahali ulikoanguka ukatubu.
Le message d'aujourd'hui nous demande de nous rappeler d'où vous êtes tombés et tu te repentes.
Hili ni neno la Bwana, wandugu wapendwa.
Ça, c'est la parole de Dieu, bien-aimé.
Na hili neno linatuambia kwa ajili ya, inasema kuhusu kumbuka ni wapi ambapo ulianguka ukatubu.
Souviens-toi donc d'où tu es tombé, repens-toi.
Ukiangalia mahali kwenye unakaa sai ni mdunia na kwenye uko na gisi huko tunaishi ndani ya dunia.
Si tu continues à regarder là où tu es aujourd'hui dans le monde,
Hata hivi tunakaa ndani ya dunia.
même comme nous sommes dans le monde,
Ninampenda Yesu ambaye alitupenda wa kwanza kuona alitupatia jinsi ya kutubu, wala anatukumbusha tukumbuke ni wapi ambapo tulikosea tutubu.
j'aime Jésus parce qu'il donne la possibilité de nous retrouver et de nous demander d'où nous sommes tombés pour que nous puissions nous repentir.
Tukisema kutubu tunaona masamaha, kuomba masamaha.
Si nous disons repentance, c'est la demande de pardon.
Tukiona kutubu tunaona kuambia mwenzako akurumie wala kuenda kuungama.
Si nous parlons de la repentance, c'est d'aller vers quelqu'un à qui tu as commis des problèmes afin que vous puissiez vous retrouver encore.
Hili neno linasema ya kwamba kumbuka ni wapi ambapo ulikosea uende ukatubu.
La Bible dit, repens-toi, essaie un peu de voir d'où tu es tombé.
Wakati walinialika niliuliza Mungu ndasoma wapi, Mungu akanipatia mahali hapa.
Lorsqu'on m'a convié de pouvoir prêcher, je me suis dit, où est-ce que je vais?
Nikasiona hiyo neno ambayo tulisoma katika kitabu cha Luka 15 inanionyesha kwa ajili ya mwana mpotevu.
Il y avait l'enfant prodigue.
Na huyo mwana mpotevu maandiko yanasema ya kwamba baba huyo alikuwa na watoto wawili.
Ce papa avait deux enfants.
Na wale wana wawili aliokuwa nao,
Et ces deux enfants,
mmoja akamwambia baba yake, nipatie sehemu ya mali nao niangukie.
l'un a demandé à son père une partie de son héritage.
Kwa ajili ya upendo wa mzazi kwa mtoto akampa mali.
Dans l'amour de papa et son fils, il lui a donné son héritage.
Na alipompatia mali, maana inaniambia mtoto akasafiri katika nchi ya mbali.
Et lorsqu'il lui a donné ça déjà, la Bible dit que l'enfant est parti dans un pays lointain.
Na wakati alienda katika nchi hiyo ya mbali, neno inaniambia akatapana pesa zote katika mambo ya dunia na washerati.
Et lorsqu'il est arrivé là-bas, la Bible dit qu'il a délapidé tout ce qu'il avait comme argent.
Kuna wakati ndugu mpendwa unaweza kuharibu maisha kwa ajili ya raha ya dunia.
Il y a des moments que toi-même tu peux mettre en mousse ta vie.
Sio kila mawazo yako yanavyokuambia ndivyo utakavyovifanya.
Ce que tes esprits peuvent te dire, te conduire comment faire.
Kuna vingine mawazo yako yanaweza kuambia kumbe ni kuharibishia maisha.
Il y a quelqu'un qui peut te dire qu'il va mettre en rouge ta vie.
Lakini nampenda Mungu maana anatuambia kumbuka ni wapi ambapo ulikosea ukatubu.
Ah, j'aime Dieu parce qu'il nous dit, souviens-toi d'où tu es tombé.
Ninapenda huyu mwana mahali wakati alikuwa huko, neno inasema njaa ikaingia katika nchi, aliingia akapigwa na njaa vikali sana.
J'aime cet enfant prodigue parce que quand il était là-bas, il dit que la famine a été là-bas. Et il a commencé à manquer à manger.
Na wakati alipigwa na njaa vikali sana, akaafikia kumuda kukula pamoja na nguruwe.
Et quand il a souffert avec la famine, il a commencé à manger les carouches.
Wakati alikuwa akikula pamoja na nguruwe, Mungu akamsaidia.
Et pendant qu'il manquait même ces carouches de porc, Dieu l'a aidé.
Juu Mungu ndimo anakumbuka mwenye iko mzambi, pia anamwonea huruma, anamsafisha mara tena, wala anampatia mawazo ya dhamiri ya kuwaza mahali alitoka wakati alikuwa safi na mahali amekuwa wakati amekuwa sasa ametakasika.
Parce que c'est le Dieu qui sait que lorsque tu es dans le péché, il a pitié de toi. Il peut encore le ramener. Pour qu'il puisse lui donner encore la conscience. Et lorsqu'il était encore correct, et lorsqu'il est maintenant là où il est maintenant,
Kama umekuwa mwenye dhambi hujaweza kurudi katika macho mbele za Bwana,
bien aimé, si tu es encore péché, tu n'es pas encore rentré.
Utapotea na mwisho wako ni katika hukumu.
Tu vas te perdre totalement. Et à la fin, tu seras jugé.
Neno inasema ya kwamba huyu akawaza, ni watumwa wangapi wako kwa baba yangu wanakula chakula kizuri na wanashiba wanasaza, lakini leo mimi nachangia pamoja na nguruwe.
La Bible dit ceci. Cet enfant est entré en lui-même. Il dit combien d'esclaves qui sont chez mon père. Ils mangent et ils sont rassasiés. Mais aujourd'hui, moi, je manque même des carousses pour le repas.
Ni bora nirudi kwa baba yangu nikaombe usamaha.
Et je vais rentrer à mon père pour demander pardon.
Nina swali kwako wewe unayefanya makosa, unawazaka mara ngapi kumwomba Mungu masamaha?
Bien-aimé, c'est pour toi, pour toi. Combien de fois tu penses demander pardon à Dieu?
Wakati unakosea mume wako, una mara ngapi unaendaka kumwomba masamaha?
Combien de fois tu demandes à Dieu pardon? Combien de fois tu demandes pardon?
Ndoa nyingi zinabomoka leo kwa kusipokuomba masamaha wala kutubu.
Beaucoup de mariages tombent aujourd'hui. Tout simplement parce que les gens ne se demandent pas pardon entre eux.
Watu wengi wanapoteza maisha yao pasipokutubu dhambi zao.
Beaucoup de gens perdent leur vie parce qu'ils ne savent pas se repentir.
Lakini andiko linaniambia ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo 2:5, kumbuka ni wapi ulikosea ukatubu.
Mais la Bible dit ceci. Dans Apocalypse 2 au chapitre 5. Souviens-toi d'où tu es tombé.
Ile nasema kwa ajili yako, wewe sema kama uko mtakatifu,
Tu ne peux pas dire que tu es très saint.
lakini waza ni wapi ulikosea ukatubu.
Souviens-toi d'où tu es tombé, bien-aimé.
Unaweza fikia kiwango unazania uko mtakatifu, wewe hauna makosa, kumbe ulikosaka bila kujua.
Tu peux croire que tu es bien debout. Peut-être que tu n'as pas de problème. Alors que tu avais péché sans le savoir.
Lakini andiko inasema waza ni wapi ulikosea.
Mais la Bible dit, souviens-toi d'où tu es tombé.
Yanawezekana kuna kipindi mlifikia katika nyumba yako,
C'est possible qu'il est arrivé un moment
kati yako wewe na bwana yako,
dans ton foyer, toi et ta femme,
na mkashindwa kuungama wala kuomba masamaha.
et tu n'as pas été capable de demander pardon.
Acha nikwambie, shetani halali usingizi, anakuwinda wewe ili akuharibu.
Mais laissez-moi vous dire, Satan ne dort pas, il te cherche pour te faire tomber.
Sama anaweza kupitia mo baba,
À un moment, il peut passer au travers de ton père.
unaenda ndani ya kazi, ukirudia ndani ya kazi unachoka,
Il va au travail. Quand il rentre, tu es fatigué.
unafika munyumba unajikutana huko njana bibi yako yapiga nimba bulaya ya waka, nimba bulaya ya waka.
Tu es à la maison. Tu sens que maman n'a pas encore préparé à manger. Même le brasero n'est pas encore allumé.
Shetani anazunguka na kuambia we baba, angalia bibi yako iko mvivu sana, hayafanya kitu.
Satan te hante et dit que ta femme est paresseuse.
Anakuambia wewe baba, tumutukane kidogo njone kama tashanje, kesho utarudia huko.
Essaie de l'injurier, voir si elle va changer.
Baba anamwambia we empolisa ngapi au yaivisha yapika chakula niko njala.
Et papa commence à injurier sa femme comme un poli. Pourquoi tu n'as pas encore fait ça?
Ona niko na maleta usiko nisaidia hata malete.
Pourquoi tu n'es même pas venu prendre ma mallette?
Shetani azunguruka tena kwenye mama iko.
Satan aussi doit tourner vers la maman.
Anaambia mama, ambia bwana kuja anaweza kushimanga hivi.
Et va dire à la maman, il ne faut pas accepter ça.
Jana hezi kuheshimia.
Pourquoi le mari ne peut pas te respecter?
Mwambie kinywa moya asikuwa na kuzoea, wewe hawezi choka.
Parle-lui seulement une seule fois, il va voir.
Sawa ule mama na je bwana vile.
Et lorsque la maman va répondre,
Shetani azunguruka tena ainua esprit ya kisirani.
et Satan va encore donner la colère davantage.
Anainua ndani ya baba.
Dans papa, la colère.
Pale anamwambia mpige kofi moya.
Et il va commencer à toucher sur sa femme.
Hakuheshimie.
Tu ne me respectes pas.
Pale baba anampiga bibi kofi.
Directement là, il y a des bagarres qui commencent.
Na sana mpiga kofi anazunguka kwenye mama iko.
Et là, maman aussi va dire, toi aussi dois retourner.
Anamwambia mrudishie na wewe usitike. Pale pale binazia pale.
Directement, c'est la bagarre.
Na pale ndio kwenye kunasikia vitu viliharibika ndani ya nyumba.
Et c'est là que les choses ne marchent pas dans la maison.
Lakini andiko inasema ni wapi ulikosea ukatubu.
La Bible dit, souviens-toi d'où tu es tombé qui te repente.
Wengi wanazania kushuka kutubu ni kukosea.
Beaucoup pensent que demander pardon, c'est un péché.
Ila unaposhuka mbele za Mungu unamwambia Baba natubu leo unisamehe.
Bien-aimé, chaque fois quand tu viens devant le Seigneur en humilité, tu dis Seigneur, ça fait que Dieu te donne encore la pitié pour toi.
Ile nafanya Mungu inampatia huruma tena juu yako. Inatuma tena Mungu anafanya tena roho ya upendo kwa ajili yako.
Dieu te donne encore un esprit d'amour en toi.
Watu wengi walijaribisha vitu vingi wasipokuomba msamaha.
Beaucoup de gens ont perdu beaucoup de choses parce qu'ils n'ont pas demandé pardon.
Wengi walijaribisha hata makazi na uchumba.
Beaucoup ont perdu le travail, même la fiançaille.
Jana mwenzangu,
À cause d'un ami,
huyu mtoto nini unasema ya kwamba akasafiri akaenda kuishi na washerati.
cet enfant a quitté, il est allé dans un monde lointain.
Wakati ambako anakupatia kama makuta za masomo nazipelekaka wapi?
Quand on te donne l'argent pour les frais académiques, tu amènes ça.
Wewe ulisafiriaka wapi?
Où est-ce que tu es parti en voyage?
Ulisafiriaka. Leo nakutana mzazi anaishi munyumba na mtoto.
C'est ainsi que vous allez voir que les parents avec l'enfant, ça ne marche pas.
Kumbe mtoto alishaka safiri zamani. Unaweza kutana mtoto alishakuwa ndio shefu munyumba.
Tu vas croire que l'enfant est devenu chef à la maison.
Mon frère ulisafiri. Lakini andiko inasema ya kwamba kumbuka ni wapi ulikosea ukatubu.
Mais la Bible dit ceci. Souviens-toi d'où tu es tombé que tu te repens.
Ukipanda katika mstari huo utaona mahali ambapo Yesu anasema kila yule ambaye anaomba masamaha huyo ndiye mwana wangu.
Si tu continues dans cette histoire, tu vas voir là où Jésus dit, tout celui qui demande pardon, c'est celui-là mon enfant.
Turudie pale tuseme, wakati ule mwenye alikosaka kuomba makuta, wakati alirudia safarini, andiko kwa inaniambia ya kwamba akasema nenda muombe babangu msamaha.
Revenons là-bas et disons, lorsque celui-là qui n'avait pas demandé l'argent, lorsqu'il était de retour, la Bible dit ceci. Il a dit à son père, je vais demander pardon.
Wakati alienda kwa babake msamaha, neno linaniambia babake akamwona kwa mbali, Na wakati alimwona kwa mbali, akaenda na kurukaruka na kushangilia.
Lorsqu'il a eu le pardon de son père, Ah, son père l'a vu de loin. Et quand il l'a vu de loin, il est allé vers lui pour l'embrasser.
Yeye hakuhesabu tena makosa mwanake alifanya.
Il a plus compté les péchés que son fils a fait.
Akamwambia, mwanangu njoo.
Il dit, mon fils, venez.
Vile vile anafananishwa mwenye dhambi anapotubu.
C'est de la même manière qu'un pécheur qui se repent.
Ukipanda andiko inaniambia ni bora mwenye dhambi, ni shangwe kubwa mbinguni sana mwenye dhambi anapotubu kuliko maelfu 900 wenye haki wasiotubu.
La Bible dit, c'est vraiment une fête au ciel lorsqu'il y a un seul pécheur qui se convertit.
Usizanie kwamba masamaha ni kukosea.
Ne croyez pas que quand vous demandez pardon, c'est un péché.
Dada, jifunze kutubu, jifunze kuomba masamaha.
Cherchez à vous repentir et à demander pardon.
Mama, jifunze kutubu, jifunze pia kuomba masamaha.
Cherchez également à vous repentir.
Na wakati utakapotembea na ile, mbingu zitakufungukia.
Si tu marches avec ça, les ciels vont s'ouvrir contre vous.
Neno liko linaniambia ya kwamba huyo bwana wakamwandalia karamu kubwa.
La Bible dit ceci. On a fait une fête pour cet enfant prodigue.
Huyo baba akaambia watumwa wake, mchinje ng'ombe na ndama, mukafanye karama kubwa, kwa sababu mwana wangu alikuwa amepotea amerudia.
On a demandé à ces gens de pouvoir abattre la vache. Parce que mon fils qui était perdu est revenu.
Mara mingi Yesu anapenda wewe mwenye ulipotea mrudie mara tena.
Jésus veut que celui qui est parti puisse rentrer.
Inawezekana ulipotea kama huyu huyu, na ukirudia kwa Yesu na kwa masamaha, hata utakuwa kama huyu mwana mpotevu, utakuwa mtoto wa nyumbani.
Il est perdu comme celui-ci. Si tu revenais à Jésus, demander pardon. Ah, tu vas te prendre comme l'enfant prodigue. Tu seras l'enfant de la maison.
Ni shangwe kubwa sana mbinguni kwako wewe unayejijua jinsi ulivyo mchafu na kuomba masamaha mbele za Mungu.
C'est une fête au ciel. Si tu te reconnais comme pécheur,
Mungu anasema na atakutakasa.
il va te sanctifier.
Ni furaha sana kubwa mbinguni kwako unayetubu.
C'est une joie d'être au ciel.
Na andiko inatuambia katika kitabu cha Isaya
La Bible dit ceci dans Esaïe.
3:13 inasema, ungama uovu wako ulio nao.
Esaïe au chapitre 3, verset 13. Confesse tes péchés que tu as.
Wandugu wapendwa, dhambi si kitu katika maisha yetu.
Parce que la vie de péché n'est pas une bonne chose.
Sijui unachunga tena Mungu afanye kitu gani katika maisha yako ili ujue kama Mungu yuko wala kama Mungu anakupenda.
Je ne sais pas ce que tu veux faire dans ta vie pour que tu sois rassuré que Dieu t'aime.
Kuna pengine tunadanganyika katika njia za washerati.
Il y a des moments où nous sommes dans l'impudicité.
Nyinyi mnadhania washerati si itatufikisha mahali.
Tu crois que ça va t'amener quelque part.
Tosha hiyo mambo inakuzuia usiingie katika ufalme huo.
Enlevez tout cela qui te hante.
Tamani sana kumpa Mungu maisha yako katika njia ya kutubu.
Recherchez beaucoup à te repentir.
Watu wengi wanapotea katika njia mbaya hizi zote ambazo zimesemwa hapa.
Beaucoup de gens sont dans les mauvaises voies.
Washerati sitasema inatawala watu wengi sana, lakini unapozini jua kama msherati hawezi kumwona Mungu, na hakuna mtu anaweza kumwona Mungu bila kuungama wala kutubu.
Beaucoup de gens sont impudiques. Et lorsque tu es déjà dans cela, tu ne peux pas voir Dieu. Tu ne peux pas voir Dieu si tu ne t'es pas repenti.
Lakini andiko linasema kumbuka ni wapi ulikosea ukatubu.
Mais la Bible dit, souviens-toi d'où tu es tombé, que tu repentes.
Kimbia uchafu wa dunia, mkimbilie Mungu.
Fais vite. Courez, quittez les péchés.
Unaweza kujivuna kwa sababu unazini leo, unasema nafanya hivi, naweza kufanya hata mabiti 10, unasikia huko, lakini mbingu zinakuangalia na mwisho.
Bien-aimé, tu peux t'enorgueillir, mais si tu ne te repens pas,
Usipotubu mon frère, utakuwa wapi? Mama, jinsi ulivyo unajinyangua, kiburi cha uzima.
l'orgueil que tu as, nous pouvons bien porter les habits,
Tunaweza vaa vizuri, tunapendeza, lakini kama roho yako haiko nyeupe mbele za Mungu, hatuwezi kupanda mbinguni.
mais si ton cœur n'est pas prêt à aller, on ne pourra jamais aller au ciel.
Lakini tuko na uwezo wa kutufikisha mbinguni ni kutubu.
Nous avons une seule voie pour aller au ciel, c'est de nous repentir.
Ndio maana niko natuambia waza ni wapi ulikosea ukatubu.
Souviens-toi d'où tu es tombé, que tu te repentes.
Shetani hatakupatia kitu.
Satan ne vous donnera rien.
Sisi ni wasafiri katika hii dunia.
Nous sommes que des pèlerins sur cette terre.
Tutaiacha, tutapanda mbinguni.
Nous allons laisser, nous irons au ciel.
Tunavala mwili ni karto.
Nous n'avons que le corps périssable.
Hii mwili itabakia, lakini nafsi itapanda mbinguni.
Le corps n'ira pas au ciel.
Lakini pia sio kila nafsi itafika kwa Mungu. Lakini nafsi itakayofika kwa Mungu ile nafsi ambayo iliyotakasika, ile nafsi ambayo iliolea katika kutubu na kumbuka wapi ulipokosea.
C'est l'esprit qui va arriver au ciel. L'esprit qui savait comment se repentir.
Na acha nikwambie tena mchana wa leo, ukiwaza wapi ulikosea na kuambia Mungu tena kurumie, Bwana atakusafisha mara tena.
Laissez-moi vous dire ce matin, si tu te retrouves d'où tu es tombé, que tu reviennes, Dieu va encore te sanctifier.
Yanawezekana wewe uko katika kiwango kile.
C'est possible que tu te retrouves par-ci par-là.
Watu wengi waliomba sana wakujibiliwa kwa ajili ya dhambi zao.
Beaucoup ont demandé, ont prié, mais n'ont pas eu la solution à leurs problèmes.
Wakati waliziweka dhambi ndani ya mioyo yao na zile dhambi zikaomba giza.
Parce que dans leur cœur, c'est plein de péchés.
Mwenye dhambi hawezi kufungua mbingu.
Un péché ne peut pas ouvrir le ciel.
Lakini andiko inakwambia kumbuka ni wapi ulikosea ukatubu.
Mais la Bible dit, souviens-toi d'où tu es tombé, que tu repentes.
Sasa waza yenye iko mbele ya ini yae na kwa ule mtu mwenye hata tubu.
Celui-là qui ne va pas se repentir.
Shetani mjanja sana, wateka watu wengi sana na wapoteza.
Satan, il est très rusé, il prend beaucoup de gens dans son filet.
Jona kutana kanisa inayala, unazania wote wanaokoka, sio wote.
Vous allez voir, l'église est pleine, tu crois que les gens sont sauvés.
Kumbe miongoni mwao kuna wale wapagani Mungu asiwafahamu.
Alors qu'il y a même des païens à l'intérieur.
Lakini Bwana anatuambia mahali hapa, waza kidogo ulikosea wapi ukatubu.
Mais la Bible nous demande de pouvoir réfléchir un peu.
Na usipotubu naja kwako, nitakiondoa kile Chako.
D'où tu es tombé que tu repentes. Ah, je vais t'enlever le chandelier que je t'ai mis en
Ni siku ambayo hasira ya Bwana itawaka kwa ajili ya watu.
C'est le jour où la colère de Dieu va se manifester.
Na neno kuniambia katika Ufunuo,
La Bible dit dans Apocalypse,
tubu, tubu,
repens-toi,
kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu.
souviens-toi d'où tu es tombé, que tu repentes.
Inasema pia ukipenda kae katika zambi, kaa katika zambi. Njoo pale kwenye nasema mwenye kuzulumu azidi kuzulumu na mtakatifu aendelee kujitakasa.
Faut pas rester dans le péché. Que les saints puissent continuer à se sanctifier.
Mungu wetu haiko Mungu wa kupendapenda kila kitu, apendake cha uchafu.
Notre Dieu, il n'est pas un Dieu de mélange.
Mungu hapendake kitu vinachafuka, lakini apendake kitu kikio kimoya. Hakwake infidèle. Yeye iko fidèle.
Dieu n'est pas infidèle. Dieu, il est fidèle.
Ndio maana hapa anatuambia waza ni wapi ulikosea ukatubu.
C'est pourquoi on nous dit de pouvoir nous rappeler d'où nous sommes tombés.
Sasa nafikia kwa mwisho,
Je suis à la fin, bien-aimé.
lakini mbele nifunge Biblia yangu ndasema hivi.
Mais avant que je ne quitte, je vais dire ceci.
Yanawezekana ulikuwa unaomba Mungu akupatie ndoa,
C'est possible que tu demandes à Dieu de te donner le mariage.
lakini ndoa haijafika.
Mais le mariage n'est toujours encore pas là.
Eske uliwazaka ulikosea kama Mungu wapi?
Est-ce que tu as réfléchi d'où tu étais tombé?
Yanawezekana uko na probleme ndani ya nyumba yako.
C'est possible que tu aies un problème dans ton foyer.
Eske unawazaka ulikosea kama Mungu wapi? Ndio ile probleme kwa résolu.
Est-ce que tu sais te rappeler d'où est-ce que tu avais péché?
Eske unakutana peut-être masomo ushamaliza mekazi hakuna.
C'est possible que tu as terminé les études, mais tu n'as pas de travail.
Peut-être kuko vingine venye ulifanyaka vikafanya giza
Peut-être qu'il y a autre chose que tu avais fait qui avait affecté ta vie.
vikashindwa kufunguka, kufungula mlango ili Mungu akubariki.
Et ça fait que la porte soit bloquée totalement.
Lakini waza ni mahali wapi ulikosea.
Mais la Bible dit de te rappeler d'où tu étais tombé.
Walio watakatifu ndio watakaomuona Mungu.
C'est seulement les saints qui verront Dieu.
Ni wale ambao walioungama dhambi na makosa yao.
Ceux-là qui se sont repentis.
Hawezi kuniambia kama pale uko mtakatifu uko mwenye dhambi.
Bien-aimé,
Lakini waza tu kidogo, juzi ulifanya nini?
réfléchis un tout petit peu.
Mwaka iliyopita ulifanya nini?
L'année passée, qu'est-ce que tu as fait?
Unapoona mwenzako unamwaziaka nini?
Quand tu vois l'autre, comment tu penses?
Saa mnaongeaka ule mtu mnamwongeaka biae.
Quand tu parles l'autre, qu'est-ce que tu lui dis?
Eske ile vraiment itakufanya ufikie Mungu?
Et c'était ça va faire ce que tu sois Dieu.
Lakini andiko inakuambia kwa upendo, waza ni wapi ulikosea ukatubu.
Souviens-toi d'où tu es tombé, que tu repentes.
Na usipotubu Bwana atakuja kwako kama vile mwivi.
Et si tu ne te repens pas, il va enlever le chandelier qu'il a placé en toi.
Saa usiyojua, saa usiyozani, Bwana atashuka na utabakia katika dunia ukiteseka.
Et quand Jésus va revenir, tu vas rester ici.
Mwili inaweza kutudanganya, lakini mwili si kitu.
Bien-aimé, le corps est corruptible.
Itaoza, sisi tunapanda kwa Baba. Kumbuka ni wapi ulikosea.
Rappelle-toi d'où tu es tombé.
Shima kwa miguu yako tuombe Mungu.
Nous allons vous prier de vous mettre debout, nous allons prier.
Tutaambia Mungu atutakase.
Nous allons demander à Dieu de nous sanctifier.
Na uingie pale ujiwaze. Na kama haushimame pale, maana wewe ndio mtakatifu.
Tu vas commencer à réfléchir.
Maana wewe ndio uko mwenye dhambi. Lakini sitaingia ndani ya moyo wako. Jiwaze ulikosea wapi.
Entrez en toi.
Mwambie Mungu nataka tena nikuri kama vile mwana mpotevu.
D'où est-ce que tu es tombé? Dites à Dieu, je veux que tu puisses me rappeler comme l'enfant prodigue.
Unirudi na mie mara tena. Na mie mara tena mbingu zinikubali.
Encore que le ciel m'accepte.
Neno kaniambia ya kwamba mwana akamwambia Baba, nimekosa mbele yako na mbele ya mbingu.
Il dit, le Père, j'ai péché contre toi, contre le ciel.
Ninaomba mara tena unifanye mmoja wa watumishi wako.
Je veux encore que tu sois un de tes ouvriers.
Nataka jioni leo ni mtu akiambia Mungu naye mnifanye miongoni mwa watumishi wako.
Fais-moi encore un de tes ouvriers.
Nataka nikiona mtu akimwambia Mungu nimefanya mengi mabaya, nimechoka.
J'aimerais voir quelqu'un qui va dire à Dieu, fais-moi encore comme un de tes serviteurs.
Anataka one mtu mwenye amefahamu maovu aweze kufungua mlango.
C'est lui qui va encore dire, je suis là, Seigneur.
Ninaona ndugu yangu anashima mahali kule kwenye iko.
Merci, bien-aimé.
Ndugu mpendwa, nisaidie tufike hapa mbele.
Bien-aimé, tu peux faire un pas de venir ici devant.
Yanawezekana wewe uko mahali pale.
C'est possible que même toi, tu es là.
Fika hapa na uambie Mungu nimekosa.
Et toi, tu peux encore dire à Dieu, moi-même, ça ne va pas.
Lakini naomba unirudie tena kwenye upendo wa zamani.
Et j'aimerais que tu puisses encore me revenir, Seigneur.
Nataka nami nifanye kama mtoto huyo.
J'aimerais que tu sois encore comme l'enfant prodige.
Niwe mmoja wa watumishi katika ufalme wa mbinguni.
Que je sois encore dans ton royaume.
Usikae mahali ulipo. Petete neno lilikuja kwa ajili yako.
C'est possible que la parole est tombée pour vous.
Neno inasema ni furaha kubwa sana mbinguni wewe mwenye unayejifahamu kuliko mwenye haki 900 maelfu ambao wasiotubu.
C'est la joie au ciel que lorsqu'un pécheur se convertit, même si on a ces autres-là qui sont dans la parole de Dieu.
Hao wenye haki ni wanani?
Ceux-là qui sont dans la volonté de qui.
Hao wenye haki ni wale ambao wamekwisha kuokoka lakini wamekwisha kujulikana na Bwana.
Ce sont ces gens qui sont déjà sauvés et ils sont déjà connus par le Seigneur.
Mungu ana haja yako na kupenda uwe miongoni mwa wale watumishi wake ambao watakaoingia katika ufalme wako wa mbinguni.
Dieu a besoin de toi, que tu sois au milieu de ses serviteurs qui vont entrer dans les royaumes des cieux.
Sisi sote tunao makosa, na katika kosa linalofanya utafikia ufalme wa mbinguni.
Nous tous, nous péchons. Mais avec ça, il faut voir ce qui peut t'empêcher d'aller au ciel.
Lakini Mungu anataka siku moja kuone katika ufalme ule.
Mais Dieu te veut un jour dans son royaume.
Mbinguni sio fasi ya mwenye dhambi, lakini mbinguni ni wateule walio watakatifu mbele za Bwana.
Le ciel, il n'y a pas de place pour le péché. C'est seulement ceux-là qui sont saints qui vont y arriver.
Mungu ana haja na moyo ulio mweupe mbele zake.
Dieu a besoin d'un cœur pur.
Wengi wanazania kutubu ni kukosea.
Beaucoup pensent que c'est repentir, c'est un péché.
Wengi wanazania kutubu ndio wenye dhambi nyingi.
Beaucoup pensent que c'est repentir, c'est on a beaucoup de péchés.
Wengi wanazania juu mtu anaenda ungama ndio mwenye kuwa na makosa mingi.
Non, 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 non.
Lakini ukiangalia mwenye anabakia kwa kitu mwenye kuwa na dhambi za mingi sana.
Alléluia.
Mungu anasema anapendezwa na mtu huyu.
Dieu, il est content de celui-là.
Saa hii mbinguni ni furaha kubwa sana.
Maintenant au ciel, c'est la joie pour toi qui es venu ici ce matin.
Wewe mwenye umefika mahali hapa, Mungu akuguse.
Que Dieu te touche.
Acha tusikie pastor wetu Mwira.
Nous allons suivre le pasteur Mwira.
akiombea watu wa Mungu hao.
Il va devoir abandonner les enfants de Dieu entre les mains du Seigneur.
Baba, tuko hapa tunakuheshimu sababu kila wakati unakuwaka unajua ni chakula kipi ambacho kinafaa wana wako. Asante kwa neema ya huu mchana ambao umetupatia tena kuwa mahali hapa, na hawa wamejichunguza katika maneno yako na kujitambua, na sababu ya hiyo ndiyo maana wamekukimbilia wewe ambaye uliye na uwezo wote juu ya maisha yao. Usimame karibu nao, Mungu uliye hai, maana wewe ujaye uko njiani kuja kulichukua kanisa. Acha mara tena mchana huu waguswe na wewe, ile damu yako Yesu ambayo ni ya thamani, ile damu yako Yesu ambayo imemwangika pale msalabani, ile damu yako ambayo hata sasa inaendelea kufanya kazi duniani. Tunahitaji mara tena itembee upya katika maeneo ya maisha yao Bwana, kusudi dhambi na makosa ambazo wanaweza kuwa wakizifanya zionekane tena kuvutwa na wewe siku ya leo. Tungetosha ng'ombe wapi, njiwa wapi, kondoo wapi, unga wapi ya kuleta kila wakati kwa miguu ya makuhani ili dhambi zetu zifunikwe. Lakini asante Yesu sababu kwa kupigwa kwako kanisa limepata wokovu. Yesu asante sababu kwa kupigwa kwako tumeonekana mahali hapa sote. Ndiyo sababu Mungu uliye hai, achilie ile neema ya Goligota mara tena juu ya maisha ya wana wako. Waone hawa ambao wameshinda kusimama, wengine wanaweza kuwa ndani ya mkutano, na hao wote hizi raporo zao Mungu tunaziweka mbele za macho yako mchana wa leo, kwamba onekane uguswa na wewe.
Sifa kwako Mungu uliye hai. Ndiyo Bwana. Yeah.
Na tunakushukuru sababu neno lako limesema ya kwamba baada ya msamaha hakuna tena hukumu, na vile dhambi zingekuwa nyekundu kama damu, wewe ungali na uwezo na kuosha watu wako hata onekane kama sufu, kama theluji machoni pako Bwana. Asante kwa neema ya siku ya leo, hawa wote waandikwe upya katika ile kitabu cha uzima Bwana, maana hii ndiyo shabaha yetu, kwamba siku moja tukuone jinsi ulivyo. Wafanyizie pia magardefu za kujua kusema hapana mbele ya dhambi, za kujua kupinga shetani, sababu neno lako limetuambia kwamba tumupinge naye atatukimbia, wamupinge mbele ya mabaya naye aonekane kuwakimbia. Sifa zikurudi, sababu hawatatumikia dhambi tena, na jina lako litatukuzwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen, amen.
Basi tutamkaribisha baba yetu Pastor Mwira kwa matangazo kabla tuendelee na ingine vipindi.
Nous allons suivre les annonces à présent.
Lipewe sifa jina la Yesu.
Amen, amen.
Tumutolee basi Mungu vigelegele kwa ajili ya ujumbe mzuri wa neno lake.
Pour le Seigneur.
Basi mbele tulete mengine, nitaka niulize katika mkutano kama wale ambao tuliwabatiza jana walishinda kuingia wanaweza kusimama.
J'aimerais savoir si ceux-là que nous avons baptisés hier sont là.
Kuna ubatizo ulifanyika jana hapa, kama wako wasimame tupate kuwapokea.
Ils peuvent se mettre debout, nous allons les accueillir dans la maison de Dieu.
Wenye walibatiziwa kama walishinda kuingia siku kwa hii ibada
Ceux-là qui se sont fait baptiser hier, s'ils sont là, ils peuvent se mettre debout.
walikuwa wanne. Basi naona ni kama hawakushinda kuingia kwa ibada ya pili, labda watakuwa kwa ibada ya tatu. Ni wadada watatu walibatizwa jana.
Il y a trois sœurs qui se sont fait baptiser hier.
Tunataka pia tuombee mtoto ambaye ameletwa na wazazi asimame mahali yuko,
Nous allons dédicacer l'enfant devant le Seigneur. On peut nous amener l'enfant.
wazazi wafike naye mahali hapa. Karibu, mkaribie huko.
Venez avec l'enfant ici à l'autel.
Nipe ile Biblia.
Tunamtia mikononi mwa mtoto huyu
Mara moja tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ile ya 127, tukiangalia tangu ile sura yake ya 3 na tutaona ile ya 4. Neno la Mungu linasema hivi: tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni zawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Amen.
Amen, amen.
Tunashukuru Mungu kuwa hapa pamoja na hii couple ambayo imefika na hii kiumbe kipya leo. Ni couple ambayo ndoa yao ilibarikiwa, na leo kama Mungu amewasaidia kufika hapa na mtoto, ni jambo la kusema asante mbele za Mungu. Neno ambalo tumelisoma limeonyesha ya kwamba wana ni urithi, lakini pia wanasema kwamba ni zawabu. Zawabu ni recompense ambayo Mungu anapatia watu wake. Na pamoja na hayo wanaendelea kuonyesha kuwa kwamba mtoto akiingia ndani ya lupango ni kama mshale ambayo inakuwa katika mkono wa shujaa. Na sababu ya hiyo watoto wananufaa kwa njia nyingi, na mtoto anaweza kufikisha mtu kwenye mtu hangefikaka, lakini inaomba huyo mtoto atunzwe vizuri. Wanamleta hajui iko wapi sahi, lakini wazazi kwa sasa wanapaswa kujua role ya macho ya mtoto kwa hii wakati ambayo angali mtoto mdogo, lakini pia watamtayarisha kusudi aonekane kuwa huyo shujaa ambaye anasemwa hapa, aonekane kuwa kama mshale wa kupiga maadui. Ni lazima atayarishwe. E Bwana, mtamsomesha, mtamtunza mzuri, akule, mtampeleka kwa mganga kama anagonjwa, lakini pia apate education nzuri de base ndani ya nyumba. Mumwepushe na marafiki wabaya, hawa wadroge ambao wanahangaisha watoto wengine leo, ni kumkinga na watu kama na hao. Ajue pia Mungu, mumpeleke kwa Ecole de Dimanche, aanze katika Mungu, muombe pamoja na yeye nyumbani pia na kumfundisha neno la Mungu, na pale atakuwa shujaa ambaye atapigana na adui ambao wanaweza kupambana na jamaa. Basi Mungu amwinulie uso wake, Mungu amubariki aingiapo na tokapo, Mungu asimame karibu naye siku zote za maisha yake, na Mungu ampatie pia maisha marefu katika dunia hii. Amen.
Amen, amen.
Tuulize wapasteri wasimame.
Alors que les pasteurs sont debout,
Tutasikia jina lake na kumwombea pia.
nous allons suivre le nom de l'enfant et nous allons les dédicacer devant le Seigneur.
Wanasema jina lake ni Ambika Amrame. Tuombe Mungu. Baba mwenye uwezo, Mungu uliye hai, Ambika tunamuinua mbele za macho yako huu muda. Tunaamini uko mwema juu ya maisha ya wote wanaokukimbilia na kukutegemea. Kubali mtoto huyu Yesu, mchunge tangu utoto wake, msaidie, umuinue kiango kikubwa katika hii dunia. Umubariki aingiapo, umbariki atokapo. Acha azungukwe na utukufu utokao mbingu. Ulete pia mamwaye kwa wazazi kwa ajili ya kumwandaa katika ujao wake. Muwezeshe Bwana siku moja tumuone akisimama katika uongozi wa hili taifa kama vile ulifanya kwa Musa. Tunaamini hiyo utaitenda, sababu wewe ndio baba yetu. Tunapoliita jina lako tunajua unafanya. Acha mbingu zimwangazie, ziangazie maisha yake, ziangazie jamaa lote kwa ujumla, katika jina la Yesu. Amena.
Amen, amen.